Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe kanisa. I'm born again this morning. I thank God. I'm Catherine Injesia. Nashukuru Mungu for the opportunity he has given us to serve in the disciple class under Reverend Wachira and the praise team department. Bwana atukuzwe. So today we are sharing the message of forgiveness, and that is the journey that God has helped me to walk as an individual, and it has not been easy, lakini Mungu ameniwezesha to be a living epistle. Bwana atukuzwe. So to start with, ni katika maisha every time unaweza pata kwamba unakosewa katika njia moja ama nyingine. And Jesus promises that offense will come always, na lazima tutapatana nazo. Bwana atukuzwe. So in life ni ready, we put our hearts ready in accordance that anything can happen in our hearts. Mtu anaweza kukosea. And I was reading the book of Howard akisema ya kwamba Christians sometimes we come to the point whereby we cannot forgive because we do not expect people who hurt us to hurt us. It's least expected. Ya kwamba somebody I love, somebody I cherish, somebody I help can hurt me in one or the other. Lakini unapata kwamba mtu anakuja na kukosea na unasema kwamba I wish angekuwa mtu mwingine lakini sio huyu. But it meant to happen for a reason. Bwana asifiwe. So me personally, I was hurt. Kuna mtu alinikosea, na issue na relationship, and it was a deep wound. Sikuweza kusamehea na nikapitia mambo mazito sana. So wakati nilikosewa, I think ikafika wakati nikaambia Mungu, I'm not going to forgive this person because of the extent maybe it has gone. Na nikawa nikatembea safari ya uchungu, safari ya hasira, safari ya bitterness for a long time, to the point that I became sick. Nikakuja nikakuwa depressed, nikaanza kuundergo depression, nikakuja nikakuwa na pressure, nikakuja nikakuwa na very chronic ulcers. So nikaanza kutibiwa, I didn't know what is the problem. Nikaenda hospitalini, nabadilishiwa madawa sometimes, na change hospitals, but I don't know what is really happening with me. So one day there is a doctor mwenye alinihudumia, and I thank God that doctor was born again. Na huyo daktari akaniambia kwamba kwa sababu alikuwa amenifanyia so many tests katika mwili wangu, wakati aliniangalia that particular day wakati nilienda for testing, hakuniambia my problem. So I tried to ask him ni nini inaweza kuwa shida, but haku open up kuniambia. He was born again, akaniambia, my sister, penye imefika kuna issues zingine ni vizuri inquire from God, ama Mungu akusaidie mambo mengine, mahali tunafika daktari tunashindwa, but God can help you. So that thing clicked in my mind. I didn't know I was battling unforgiveness. Na wakati nilienda home niko mgonjwa, I don't understand because I'm changing medicine every time. Sometimes I just could collapse, nianguke chini, naenda hospitalini naambiwa sina damu, sijui nini. I lost memory, nafika mahali ninapanda gari, nafika kwenye nashuka, nashuka, nisijui nje nafaa nipaswe niende kwa nyumba penye naishi. Ninapotea, ninapoteza memory, ninafika mahali nimeenda M-Pesa, I can't remember my phone number, I can't remember my ID, I can't remember hata sometimes mtu angeniuliza what's your name, siwezi kumbuka jina langu la pili. So you can imagine penye nilikuwa nimefika because of bitterness na unforgiveness. So one time I woke up in the morning to pray, it was 3. Nikaamuka because of that struggle, nikaambia God ya kwamba Mungu, mimi nimeokoka, ninakutumikia na ninakupenda zaidi. But there is this particular person kwa maisha yangu mimi sitaimsamehea. Hata uniambie nini, I'll forgive everybody but not this person. Na nikaambia Mungu ya kwamba wakati the person was hurting me, you were aware, but you could not maybe in the position to help me ama to enlighten me. So nikawa niko na uchungu mwingi sana. So I think God tried to reach to me through people, but singeweza kusamehea. Mungu mwenyewe alikuwa ananiambia forgive, sisikii. So after that conversation I had with God, I think it was 1 hour, and I was really crying. I was really cursing the person. I was really blaming God, and I was really also blaming myself. Singeweza maybe ku accept what has been gone through. So wakati nilienda nikalala, nikachukuliwa na usingizi kidogo. I was taken in a trance.
Nikachukuliwa kwa vision, nikapelekwa mbinguni. Wakati nilipopelekwa mbinguni, nikapelekwa kwa judgment seat, penye judgment inafanyiwa. Wakati nilipelekwa penye judgment inafanyiwa, nikapata there is a seat of judgment and a crown, lakini mimi sikuruhusiwa kuingia ndani, nilikuwa katika outside the fence. So in heaven there is a serious business going there. As much as we may be in earth joking, mbinguni ni biashara zenye ni serious. God is not a joker. God is very serious. So ikawa people are being ushered in for judgment, na ikawa kuna malaika ambao wana judge on the, wanasaidia Mungu, na kuna malaika wa shetani, the angels of darkness. So mtu mmoja akaletwa for judgment, nikaona wakati alipoletwa for judgment, ikawa maisha yake yamekuwa mazuri, na Mungu akamwambia kwamba my daughter, you have done well. Akapewa crown na angels came and picked her, celebrating, wakampeleka. Another person came in, ikawa maybe hajaishi vizuri, na ikawa Mungu anamwambia kwamba you've not lived well, so go where you belong. And the person was like begging, akaambia God, please just give me another chance. Lakini Mungu akamwambia neema yangu kwako imeisha sasa, you just have to face the life you have been living. Na angels sasa wa shetani wakakuja wakamchukua. So wakati walipomchukua, he really fought Mungu amrehemu, lakini God akamwambia no, your time is over. The third person came, huyu mtu wa tatu akakuja akakuwa na the same case ni yangu ya unforgiveness na bitterness, I think the same process. So wakati alikuja, Mungu akamwambia kwamba uko na shida na uko na issue na your mother. Na akaambia Mungu ya kwamba mi mamangu ananizuilia kumtumikia. Mungu akamwambia your mother is your mother, go and make peace with your mother and serve God with peace. Serve me with peace. Akamwambia kwamba your time is not yet, you go back, nimekupatia another chance. Akarudishwa duniani. Sasa ikawa God is speaking to me. I was on the fence. Sikuweza ku withhold, the presence was there, because when God speaks ni kama earthquake, hii nyumba yote inaweza anguka chini. So we was holding on the fence like that because ya hiyo mtetemeko. Wakati Mungu alimaliza akaniambia, Catherine, I want you to go and forgive. Akanipatia majina yote. Akaniambia kwamba unforgiveness will take you to hell. And anything in this life yenye nimekuona ni forgiveness, unforgiveness will take you to hell. Na nataka uende usamehe so and so. Nikauliza Mungu, is this real? Akaniambia, yeah, heaven is real and hell is real. And unforgiveness will take so many people in hell. So nikaambia God, now what should I do? Akaniambia, go back and forgive. Na wakati utakaposamehea, go and tell people to forgive, because heaven is real and hell is real. Bwana asifiwe. So wakati niliporudi, nilipotoka huko, I think I was really tensing. Nilipigia Pastor Mbugua simu, nikamwambia what I've gone through. Akaniambia wacha tu nikuombee peace kwanza before you come to normal, because it was not bearable. So wakati aliniombea nikamuexplainia, akaniambia I think just go and deal with your heart, there is no shortcut. There is no shortcut in that, just go and deal with your heart. Wakati nilipotoka hapo ndio nikaanza kuombea roho yangu. It has taken me a process like full year before releasing that person. Alikuwa anakuja kwangu ananibega, ananiambia si unisamehe, najua nilikosea, nakwambia. Nilikuwa namwambia if chance given I can kill you. Ilikuwa imefika to that extent. Namwambia na nimeokoka bado, sio ati sijaokoka, nimeokoka namtumikia Mungu. But naambia this person ya kwamba me if given chance I can really kill you. So wakati nilipotembea hiyo safari ya wokovu, ya kusamehea, nikaanza kupona. Nilikuwa na pressure, mimi nilikuwa na pressure na fura mwili. Sijui what is the cause. Nimedevelop heart problem. Niko na chronic ulcers, nimetibiwa, nimebadilishiwa madawa. Mpaka imefika wakati hata I can't even tell now who is going to help me. So wakati aliponena, nilipoanza hiyo safari, it took me like 1 year. Na mimi sikuenda kwa the person kumwambia nimekusamehe. Yeye ndiye alirudi kwangu akaniambia thank you for forgiving me. Nikamuuliza kwa nini, nikamwambia I've seen a lot of transformation in you, umechange.
Sijakuona venye ulikuwa, kuna kitu ili happen. Ndio akaniambia, akakuja akaniambia kwamba thank you for forgiving me. Na ndio nikaanza kupona. Mi saizi ulcers, I think is the past tense, I don't take medicine. Mambo na asthma, mambo na heart problem sina. So this is the message, church, ya kwamba forgive. Maisha iko na mambo mengi and people hurt each other every day. Na haya tutakumbana nayo kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Yesu alisema duniani mtapatana na vikwazo. Na vikwazo viko kwa kila mtu. Na jambo ambalo linahuzunisha sana ni kwamba utapata ni mtu ambaye ako karibu sana nawe ndiye atakuumiza. Mtu ambaye unapenda, mtu ambaye unadhamini, watu ambao umeweka kwa roho yako, ndio utapata kwamba mtu huyu ndiye atakuja fanya nini akudhuru katika moyo. Lakini Mungu hashushi viwango. Mungu hashushi viwango, and in heaven there is serious business there. Na Apostle siku moja akatuambia kwamba huwezi kunywa dawa ya panya na alafu utarajie panya kukufa. Wewe unaumia, unakufa ndani na panya anatembea tu akiendelea na maisha yake. And there are things that are really killing, they are really killing us unless you decide kujua kwamba I am the problem, ama shida iko hapa, nikuje Mungu anisaidie. Utapata kwamba people are dying because of this sickness, kwa sababu tu ya issues za heart. So Mungu alisema, alinituma niambie kanisa kwamba tusamehe. Bwana asifiwe. Tusamehe.